Walinishika mikono, walinizuia, walijua nitaenda kumshika.
Mm.
Sikuweza kufika karibu naye, walinizuia kwa sababu polisi walikuwa bado hawajaja.
Mm.
Mauaji ya mke. Mtoto asimulia jinsi mama yake alivyopigwa risasi na kuuawa kinyama. Mapya yameibuka kuhusu tukio la kikatili lililotokea katika mtaa wa Kifuru, msitu wa Nyuki, Kinyerezi jijini Dar es Salaam, baada ya watu wenye silaha kumvamia Roby Chacha au maarufu kama Joyce akiwa na mumewe na kumpiga risasi zilizoyakatisha maisha yake. Mtoto wa marehemu Neema Geofrey Raymond, ambaye alishuhudia kwa karibu tukio la mauaji ya mama yake, amezungumza na waandishi wetu Anna Mbawala na Isa Mnali, na hapa anasimulia kwa kina kuhusu tukio hilo lililotokea Jumanne ya Septemba 14, 2021 majira ya saa 1 jioni, siku na muda ambao ulibadili kabisa maisha ya mtoto huyu. Akizungumzia tukio hilo mbele ya babu na mjomba wake, binti Neema ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 14, amesimulia kila kitu kilivyokuwa kabla na baada ya mama yake kupigwa risasi.
Nataka kufahamu siku ile ya tukio ambako linatekelezwa mpaka mama anafariki dunia, ni kitu gani hasa uliweza kukiona kwa siku hiyo?
Siku ile ilikuwa ni mida ya saa 1 usiku ambapo nilikuwa mimi, mama yangu aliniaga mida ya saa 9 kwamba ataelekea kanisani.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia mama siwezi kwenda kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumanne.
Mm.
Akasema basi mimi nitabaki nyumbani kulinda mji.
Mm.
Basi mimi marafiki zangu wakaja tukakaa hapo nje. Tulipokaa hapo nje tukapiga story, ikafika mida ya saa 1 ambayo mama alirudi nyumbani pamoja na babangu.
Mm. Mm.
Alivyorudi nyumbani mimi nikamwaga mama kwamba nataka niende kulala kwa mchungaji.
Mm. Mchungaji ambako huwaga mnasali.
Ndio.
Mm.
Sasa nilipotaka kwenda kulala kwa mchungaji, mama akasema haina shida ila kesho uwahi kurudi asubuhi.
Mm.
Nikasema sawa mama, nikamwaga. Wakati huo kuna watu walifika ambao walikuwa wanasema kwamba wanataka wakodi eneo ili kuweka biashara.
Mm. Mm.
Mama akasema basi haina shida. Na muda huo huo pia umeme ulikuwa haupo nyumbani.
Umeisha umekatika?
Walikata, walisema mita imeharibika.
Nani sasa walikata?
Hatujui sasa kwa sababu wanasema ni mita.
Ni nyumba yenu tu au ni nyumba zote za hapa jirani?
Nyumba yetu tu.
Mhm.
Sasa umeme ulikuwa haupo, tukawa tumewasha taa tu za kawaida ndani.
Mm.
Tulivyokuwa tumewasha ndo nikamwaga mama kwamba nataka niondoke kulala kwa kanisani, wakati marafiki zangu walikuwa wananisubiri nje.
Mm.
Walivyokuwa wananisubiri nje ndo nikamwaga mama, hao watu walikuwa wameshafika wanaongea naye, nikamwita pembeni, akasema sawa kesho uwahi kurudi.
Mm.
Nikamwambia sawa mama, usiku mwema. Akaniambia sawa mwanangu. Ndo tukavuka barabara tukawa tunapandisha huko msituni kwa sababu mchungaji anakaa kwa chini kule.
Mm.
Sasa tumefika hapo tu kwenye kuna kibao hapo mbele, tukasikia risasi imepiga.
Mm. Mm.
Mimi kwa akili zangu, kwa sababu nilikuwa naelewa jinsi mamangu anavyofuatiliwa na hao magaidi. Sasa ndo nikasema labda itakuwa ni mamangu. Mimi hapa nikakimbilia, kuna sheli moja inajengwa pale kwa usalama wangu. Nikawacha marafiki zangu wako kule, sijui walikimbilia wapi. Nikawa nalia kwenye sheli pale. Wale vijana wa sheli wakaniambia usijali, mamako yuko salama. Wakati huo risasi imepigwa ya kwanza, niliona mama anakimbia huku akipiga yowe.
Kwa hiyo ulikuwa unamuona pale ambapo ulikimbilia kwa mara ya kwanza?
Ndiyo, nilikuwa naona vizuri kabisa. Sasa akawa anakimbilia huku akipiga yowe. Sasa nilivyokuwa na kadiri namfuatilia, nikaona kuna sehemu alidondoka afu ikapigwa risasi nyingine ya pili. Ndio nikawa nalia pale nataka nije huku ila na mimi nikawa naogopa wasije wakaniua. Ndio nikabaki pale pale kwenye sheri, nikawa nalia pale, wananitia moyo, wananiambia mamangu yupo salama, kwa sababu walijua wakiniambia mamangu amekufa kwa wakati ule ingesababisha tatizo kubwa zaidi. Ndio nikakaa pale, baadaye marafiki zangu wakaja. Walivyokuja marafiki zangu wakaja, mmoja akawa analia. Sasa alipokuwa analia na mimi ndo akili nikaanza kufahamu kwamba kuna kitu kimetokea. Ndo akawa analia, nikamuuliza nini, wakawa wanamwambia asiniambie ukweli kwanza. Ndo tukaja marafiki zangu wakanileta eneo la tukio hapo, nikaona mama amelala chini afu watu wengi walikuwa wamemzunguka. Nilitaka niende nilale naye pale chini, ila wakaniambia hivi kwamba hairuhusiwi mpaka polisi wawe wamefika. Sasa ndo nikamwambia Uncle Hussein kwamba aende akachukue mapolisi ili waje. Walivyochukua mapolisi wamekuja, wamepeleka mama hospitali. Baada ya kumpeleka mama hospitali wakaendelea kufanya uchunguzi wao wenyewe. Ndipo mimi hapa nikaenda kule kwa mchungaji kulala. Ndio.
Mwanzo umeniambia kwamba wakati uliposikia mlio wa risasi uliogopa, ukahisi pengine kuna watu wanatekeleza tukio ambalo si zuri kwa sababu mama yako anafuatiliwa. Kwa nini umesema mama yako huwa anafuatiliwa?
Nilikuwa najua kwa sababu mama alikuwa ananisimulia kuhusu hiyo kesi hapo.
Kesi ipi?
Kesi ya kiwanja.
Kiwanja kimefanyeje?
Walimtapeli kiwanja. Mimi nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Tanzania ifanye haki ya mama yangu aliyoipigania kwa muda mrefu, muda wa miaka 12 itimie, kwa sababu roho yake imeteketea kwa sababu ya kufuata, alikuwa anapigania haki yake, kwa sababu walihusika katika mauaji ambayo amenifanyia sasa hivi nipo hivi.
Pole mdogo wangu.
Baba wa marehemu pamoja na mchungaji wa kanisa ambalo marehemu alikuwa akiabudu nao wametoa maoni yao kuhusu tukio hilo.
Joyce alikuwa ni mtoto mpole sana, na ndio maana alipokuwa ameanza kazi alikuwa anafanya kazi Gongo la Mboto. Baadaye mama yake akachukua nafasi ya kuja kumnunulia kiwanja hiki hapa. Baada ya kumnunulia kiwanja hiki akamshauri asogee kwa kiwanja chake aweze kukimiliki, maana kufatana na hali ilivyokuwa baadaye ukaa na panga panga. Bahati ilitokea aliposogea hapa akapata nafasi ya kuingia kwa shule hiyo ambaye alikuwa anafundisha na anatoka kwa kiwanja chake. Ni mali aliyenunuliwa na mama yake mzazi.
Nataka kufahamu sasa pengine huu mgogoro wa kiwanja uliokuwa unaendelea, pengine mlikuwa mnafahamu chochote kuhusiana na hilo?
Huu mgogoro nilikuwa na ufahamu, imekaa ni muda mrefu, lakini kwa imeenda mahakama, ilitoka mahakama ya wilaya ikaenda mahakama kuu, ndio Joyce akapata ushindi wa kupewa haki yake, na ndio akawa ameamuriwa wavunje. Baada mimi nilipo, kwa kifupi, mimi nilikuwa ni mgonjwa, lakini nilisikia siku alipoamuriwa avunje, baada ya siku tatu tu Joyce amekufa.
Avunje nini yani?
Avunje mji wake aliyejenga kwa kiwanja cha Joyce bila kibali cha Joyce.
Yaani huyo ambaye alikuwa amejenga kwenye kiwanja cha Joyce avunje, ilikuwa ni nyumba
Avunje nyumba yake, avunje atoe. Au ndio baada ya siku tatu ndio ikatokea hii mauaji ya Joyce.
Lakini kumbe mahakama iliamuru kwamba kiwanja ni mali ya Joyce.
Haki yake ya Joyce, maana ilikuwa na vielelezo vyake. Na huyu alitumia nguvu tu ubabe akajenga kwa kiwanja chake.
Baba, taarifa za kifo cha Joyce ulizipata ukiwa wapi? Ulizipataje?
Mimi nilikuwa nimelazwa Muhimbili, lakini nilipoipata hiyo, hata daktari aliona kwamba alichopanga kunifanyia kunitibu haiwezekani, maana mwanangu ameletwa mochwari Muhimbili, alinitoa nani wodini. Akaniambia nenda tu nyumbani ushughulikie mambo hayo, yakiisha salama urudi upate matibabu.
Baba, nataka kufahamu sasa msimamo wenu kama familia ni kitu gani sasa ambacho kinaendelea sasa hivi?
Sisi msimamo ni serikali, kwa sababu haki inatolewa na serikali na Joyce amekufa kwa haki yake. Sisi msimamo wetu ni kuomba tu haki itendeke, maana inavyoelekea ni kwamba hatuhukumu kwamba ni nani, lakini kama mmefanya mgogoro, mkiwa na mgogoro na mtu ndani ya siku mbili mtu anakufa, ni kwamba lazima sisi kama familia tunahisi kuna mkono wa mtu, lakini mkono wa mtu hatutauona sisi, haki ya serikali ndiyo itaona hiyo haki.
Nataka kufahamu binti yako mpaka anakuwa, mpaka anapata kazi, anakuja na mia anaishi hapa, pengine alikuwa na mahusiano gani hasa na majirani zake?
Majirani zake, Joyce alikuwa anapendwa sana, kwa sababu ndio maana hata mazishi yake alikuwa ni makubwa. Utakuwa unafikiri hapa ilikuwa utafikiri kuwa ni sherehe. Joyce alikuwa ni mtu mpole, jirani zake walikuwa wanaongea hapa wanalia, wamelia sana. Kwa hiyo Joyce ni mwanangu, ni mtoto mpole sana.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Pole sana kwanza na matatizo.
Asante sana.
Unaitwa nani kwa niaba ya watazamaji?
Ninaitwa Mchungaji Eric Muhapa wa kanisa la Hope for All Nations, kwa kifupi HOFAN, ambalo liko hapa Msitu wa Nyuki, na ambapo lilitokea tukio la mauaji ya mshirika wangu ambaye ni mzee wa kanisa, huyo Joyce Roby Chacha.
Pole sana mchungaji. Mchungaji, wakati siku ya tukio linatokea ni kwamba siku hiyo pia muumini wako alikuwa ametoka kanisani. Pengine hiyo siku yote ulipata nafasi ya kuonana naye, pengine labda na kuzungumza naye chochote?
Roby kwa ufupi, tangu nilipomfahamu mimi ni miaka 2 na miezi 8. Nimekuwa karibu naye kwa sababu za msingi. Roby Chacha ni mtu ambaye niligundua wakati nimekutana naye siku ya kwanza ambayo alikuwa wameuza kiwanja chake, nilimkuta amekaa hapo na familia yake mida ya saa 6 mchana hapo mlangoni. Kwa hiyo ndipo nilipata nafasi ya kusema nao kwa kuwa walikuwa wamejeruhika kulingana na hilo jambo ambalo lilikuwa limetokea. Kwa hiyo ndipo nilianzia safari nao ya kuwashauri, kuwatia moyo. Hatimaye tukaenda tukafuatilia hiyo kesi yao jinsi ilivyokuwa. Huyo aliyekuwa ameuza mara amenyang'anya mara ya kwanza na kuuza kwa mtu mwingine. Kwa ile kesi ilikuwa iko mahakama ya mwanzo, mahakama ya ardhi ya jiji. Kwa hiyo baadaye mimi nilimshauri kata rufaa, ndipo akaanza safari ya kukata rufaa kwenda mahakama kuu na pia kuipeleka mbele za Mungu mhukumu wa haki. Kwa hiyo ile kesi namshukuru Mungu ilianza kwenda vizuri sana. Hatimaye alipewa haki yake kutoka kule mahakama kuu ya kushinda.
Mchungaji, ile siku ya tukio wakati linatokea ulipataje taarifa?
Siku ile wakati tukio limetokea, mimi nilikuwa niko Mbezi, natokea makao makuu ya kanisa. Nilipigiwa simu na binti yangu akaniambia niwahi kwa sababu kuna tukio limetokea, mzee wa kanisa amevamiwa na kupigwa risasi. Kwa hiyo nilichukua bodaboda, na wakati nachukua bodaboda nilimpigia mwanasheria kwanza ambaye alikuwa anasimamia kesi yake ya uwanja. Kwa hiyo nilipompigia mwanasheria na nikawahi kukimbia kwenye tukio, alinihimiza hivyo, na nikafika hapa kwenye tukio, basi nikakuta mama amelala mahali ambapo wamempigia risasi, ameshafariki. Kwa hiyo nilihuzunika, nilisikia vibaya, nikatafuta mtoto alipo.
na kumkusanya mtoto na kumkabidhi mikononi mwa mama mchungaji. Na hatimaye nikaangalia huyo mume wake aliyekuwa anaishi naye, japo ndugu zake hawamtambui. Nikamkusanya na hatimaye nikajaribu kukimbia polisi. Mara ghafla nikawa nimekutana na polisi na wanafika. Nikashukuru Mungu kwa hilo. Ndipo kazi ilianzia hapo polisi, tukawa nao mpaka usiku wa saa 5 kuelekea kituoni. Hatimaye siku ya Jumamosi basi tuliweza kumzika mpendwa wetu hapa kwenye nyumba yake ya milele, kwenye uwanja wake hapa hapa nyuma ya nyumba yake ndiko lichimbwa kaburi na tulifanikiwa kuzika. Kwa mimi niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwamba mwanangu katika haki yake, nilichojifunza katika haki yake, kupigania haki yake kumeweza kumnyang'anya uhai wake. Wanadamu wa leo wamekuwa ni wanyama kuliko ambavyo tuliweza kutegemea. Nyakati za leo tulizo nazo ni za hatari kama Biblia inavyosema, wanadamu tumebadilika. Kwa sababu mama kiukweli ni haki yake ndio ambayo imemfanya aondoke. Wamemnyang'anya haki yake. Mungu abariki. Mimi sina zaidi hapo.
Hapa ndipo mahali alipolala marehemu Roby Chacha au maarufu kama Joyce, ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Kibaga iliyopo Kinyerezi. Global TV imefanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ili kujua hatua waliofikia kwenye upelelezi wao kuhusu mauaji haya, lakini simu yake mara zote iliita bila kupokelewa. Jitihada za kumtafuta bado zinaendelea.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Ni matumaini yetu kwamba sheria itachukua mkondo wake ili kuhakikisha haki ya marehemu inapatikana pamoja na mtoto Neema aliyemwacha. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.